Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu mimi ni kukusogezea kila kitu ambacho kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Hapa naona Team Zari bwana wamekusanyika hapa na kuanza kudiskasi maoni ya watu, naona yamekuwa ni mengi kweli kweli, kudiskasi kuhusiana na hii story ambayo nimetoka kukuletea ya Hamisa Mobetto bwana, vitu vyake vile vya zamani ambavyo alikuwaga anatamba navyo kuanza kupostiwa upya na Team Zari Boss Lady. Unaona bwana kwamba Team Zari wanaamini ni karma ndio inayomtafuna Hamisa Mobetto, kwamba yeye aliua penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zari, lakini leo anatumikia ile dhambi ambayo aliifanya. So hapa kuna ujumbe ambao wameweza kuposti jumbe kama tatu za Hamisa Mobetto. Wa kwanza ulikuwa unasema hivi: na kama kuna mwanamke mwingine unampenda zaidi yangu, basi mwambie mzaa chema shikamoo. Kwamba kama Diamond Platnumz kuna mwanamke ambaye anampenda zaidi ya Hamisa Mobetto, basi mwambie mzaa chema shikamoo. Akaposti pia hapa picha ya Dairan, alafu akaandika huyu ndiye Platnumz, Chibudi Chibude, kwamba Hamisa alikuwa amemzalia Diamond Platnumz mtoto ambaye ni Platnumz mwenyewe. Kuna ujumbe mwingine wa Hamisa ambao anasema kwamba waambie walopanga mwenye nyumba kaingia ndani anameremeta. Kwamba bwana kina Zari Boss Lady kwa Diamond Platnumz ni kama walikuwa temporary tu wapangaji, lakini mwenye nyumba ni yeye mwenyewe ambaye ni Hamisa Mobetto na tayari yuko ndani. Lakini pia hapa akaja akaposti hii ni Prado, alafu na kuandika D Platnumz, akaweka emoji ya taji. Watu hapa Team Zari wanasema kwamba hiyo alikuwa amemaanisha kwamba Diamond Platnumz alimwahidi atamnunulia Prado after RAV4. Sasa hapa comment za waja zimekuwa ni nyingi, ambapo huyu hapa anasema kwamba nyie, huyu dada jamani alijua kujinyea Insta. Alijua kujinyea Insta na hapo hakuwahi kupostiwa na ule ukoo. Na wazo ingelikuwaje endapo angekuwa anapostiwa. Ila sijui na wao walijua kabisa hii sio damu yetu. Alimposti mama Diamond Platnumz akaandika eti BBD. Yule bibi akamposti Nilani akafunga mdomo mpaka akaifuta ile posti. Huyu jamani Mungu, mwacheni aitwe Mungu. Zari Boss Lady alibaki kwenye maombi na yule dada hadi leo ana kwamba na yule dada kwamba Zari Boss Lady alibaki kwenye maombi tu. Yule dada leo ndo anaona matunda ya maombi yake. Yakaja akasema nakumbuka Zari aliokoka, akawa anaonesha makanisa. Anasema kwamba hii nyoka hii jamani, kama huyo mtoto angelikuwa wa Diamond Platnumz nakwambia leo tusingekunywa maji tungekoma. So kipindi Zari wanasema kwamba aliokoka akawa anaonesha makanisa ni kipindi kile ambapo mpaka wakaanza kusema kwamba watoto wa Diamond Platnumz wanaenda makanisani. Unaona bwana, watoto wa Diamond Platnumz wanaenda kanisani na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi Zari tena kasharudi kwenye dini yake ya Uislamu. Yes, na ya ni kitu kizuri. Huyu hapa akaja akasema pia kwamba maskini Zari Boss Lady wetu, anasema kwamba mpaka wakawa anakesha makanisani. Anasema Insta tulikuwa tunaona chungu. Anasema bahati Mungu naye ni nani jamani? Yakaja akasema kwamba you know it better and my love. Anasema kwamba but our God is awesome. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ni kama vile jamani hakumbuki maneno yake ambayo alikuwa akiandika eti anameremeta D Platnumz, lakini leo kiko wapi? Anasema vile vyote ambavyo alikuwa anavifanya sasa hivi havina faida kwake. Yakaja akasema kwamba sweet, let's laugh, kwamba hebu acha sisi tucheke tu. Yakaja akasema huyu kiukweli tufanya BP zetu ziweze kupanda juu. Anasema kwamba alijua kutamba wewe. Anasema bati Mungu naye jamani ni nani? Unaona bwana. So hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto alikuwa anafanya mashabiki wa Zari Boss Lady kupandisha BP, blood pressure kupanda juu kwa sababu ya kitimtimu, kwa sababu ya vivumbi ambavyo alikuwa anavifanya Hamisa Mobetto. So hapa anasema alijua kutamba kweli kweli, alijua kuwanyosha kweli kweli, alijua kuhakikisha kwamba bwana wanakipata cha mtema kuni. Unaona bwana. Huyu akaja wengine akasema kwamba my love we acha tu.
Kwa sababu kwamba someone should tag her. Yakaja akasema kwamba sisi sote amesha to block. Yakaja akasema kwamba can I? Yakaja akasema please do it for us. So hapa anasema kwamba mtu mmoja jamani amtagi Hamisa Mobetto, lakini shabiki mwingine akajitokeza akasema sisi sote kashatu block. Yani mashabiki wote wa Zari Boss Lady wamesha lambo block. So hapa anasema kwamba mimi naweza nikamtagi. Kuna washabiki wengine akasema kwamba hebu bwana, hebu fanya hivyo kwa ajili yetu ili aje aone ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa sababu kwamba nauliza anayemiliki ex wangu ni nani? Anasema kwamba ex that never was. Huyo akaja akasema kwamba alijua kujitutumua sana huyu mbwa. Kwa sababu kwamba shetani ashindwe. Anasema kwamba Mungu ni mwema isee na karma is real jamani. Akaja akasema amen. Akaja akasema kwamba ashindwe kabisa na alegee. Kwa sababu kwamba jamani, mimi nacheka haki Hamisa Mobetto sijui wali jichanganya vipi isee. Ui, anasema kwamba tunafukua sisi makaburi tu. Akaja akasema kwamba oh, na hii nguvu yote lakini bado akakataliwa. Anasema kwamba thank you karma. Kwamba na nguvu yote ambayo Hamisa Mobetto bwana alitumia lakini bado akakataliwa. Akaja akasema karma karma karma, kwa sababu kwamba D Platnumz akacheka. Anasema kwamba in her dream, anasema kwamba oh, mama mwenye mtoto asiyekuwa na baba, njoo uangalie vitu ambavyo ulikuwa unavifanya. Laugh out loudly. Huyu akaja akasema kwamba alijua kutamba kwelikweli. Akaja akasema nakwambia leo tungekoma. Akaja akasema kwamba ila shoga shikamoo, una mafaili kama yote. Anasema kwamba unaenda na hadithi pamoja na picha. Akaja akasema ila wewe bwana ulivitunziaga wapi hivi vitu? Akaja akasema kwamba what goes around comes around. Kwa sababu kwamba ila ya maisha jamani wewe acha tu. Kwa sababu kwamba karma is real. Akaja akasema kwamba unajua kufukua makaburi, mbona hatajuta.